Mashambulizi ya ISRAEL yaua watu 492 nchini Lebanon. Takribani watu 492 wameuawa katika mashambulizi makali ya anga ya ISRAEL ya kulenga Hezbollah nchini Lebanon, wizara ya afya ya nchi hiyo inasema, siku mbaya zaidi ya vita katika kipindi cha takribani miaka 20. Maelfu ya familia pia zimekimbia makwao, huku jeshi la ISRAEL likisema maeneo lengwa yalikuwa 1300 ya Hezbollah katika operesheni ya kuharibu miundombinu ambayo kundi hilo lenye silaha lilijenga tangu vita vya 2006. Wakati huo Hezbollah ilirusha zaidi ya roketi 200 kaskazini mwa ISRAEL kulingana na jeshi hilo. Wahudumu wa afya walisema watu wawili walijeruhiwa na vipande vya makombora. Mataifa yenye nguvu duniani yamekuwa yakisisitiza kuzuia, huku pande zote mbili zikionekana kukaribia kuelekea kwenye vita kamili. Wizara ya afya ya Lebanon imesema watoto 35 na wanawake 58 ni miongoni mwa waliofariki, huku wengine 1645 wakiwa wamejeruhiwa. Haikuripoti ni wangapi kati yao waliuawa walikuwa raia au wapiganaji. Waziri wa afya Firas Abiad alisema maelfu ya familia pia wametoroka makwao kwa sababu ya mashambulizi hayo. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameeleza kusikitishwa kwake na hali inayozidi kuwa mbaya zaidi na kusema hataki Lebanon igeuke Gaza nyingine. Mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema kuongezeka kwa mashambulizi hayo ni hatari sana na kunatia wasiwasi kabla ya mkutano wa viongozi wa dunia katika Umoja wa Mataifa mjini New York, akiongeza kuwa tunakaribia kutumbukia kwenye vita kamili. Lakini pia Rais Joe Biden alisema Marekani ilikuwa inashughulikia kupunguza kasi kwa njia ambayo inaruhusu watu kurejea nyumbani salama, wakati Pentagon ikitangaza kuwa itatuma idadi ndogo ya wanajeshi wa ziada Mashariki ya Kati kutokana na tahadhari kubwa. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi: vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo, na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.